Kutoka maeneo tofauti na pembe ya taifa hili la Kenya. Karibu tusonge mbele ambapo zaidi ya wanabodaboda 10,000 kutoka kaunti ya Kakamega wanalengwa kwenye usajili wa bima ya afya ya SHA unaoendelea. Akizungumza baada ya kuandaa kikao na wanabodaboda kutoka kaunti ndogo ya Butere, afisa msimamizi wa afya katika kaunti hiyo David Alila amesema ikizingatiwa wao hufika mashinani, watatumiwa kama mabalozi kusambaza ujumbe huo. Aidha, wamejukumiwa kusaidia kukabili wizi wa dawa kwenye hospitali za kaunti, kwani wao ndio hutumika kubeba mizigo mashinani.
Because this is a new year, but if you haven't planned for.
His Excellency the Governor commissioned the registration of our people in Kakamega County for SHA, and we have a target, and therefore we are meeting the boda boda sector in Butere, close to 10,000 boda bodas. We expect them to register in SHA plus their families so that they can be able to get good health services.
Changamoto ni tu sisi bodaboda huwa tunaamka asubuhi, ni kazi yetu ni kwa barabara, lakini kulingana vile ametuelimisha tutafute SHA ni kitu ya maana ya kusaidia wakati unapopata mgonjwa ama ukiwa mgonjwa, ni njia rahisi ya kuhudumia wakati unapoenda hospitali. So vile ametuongelesha, tumesimama na yeye ama tumeelewana na yeye, tunaenda kumobilize viongozi wako hapa ama tuko hapa kama viongozi wa stages, tunaenda kuambia watu wetu waregister familia zao kwa SHA.
Serikali na wahisani wamehimizwa kuunga mkono shule za wanafunzi walio na ulemavu na wa kutoona. Hatua hii itawawezesha wanafunzi kuendeleza masomo yao bila changamoto ya ukosefu wa vifaa wanavyohitaji. Kulingana na mwalimu mkuu wa shule ya upili ya Thika, Lydia Kyalo, wanafunzi kwenye mahitaji maalum wanakabiliwa na changamoto hasa kutokana na ukosefu wa vifaa vinavyostahili, hasa kutokana na gharama ya juu ya bidhaa hizo.
Apart from the challenges that we are facing, na tunajua kuna wafadhili wataona pale wanafunzi wasioona wanatumia kalamu yao ni braille machine, na braille machine is not easy to get. It is costing around 130 and 150,000 moja. Kwa hivyo tunajua wanafunzi wangekuwa na hiyo kalamu yao, hiyo braille machine inaweza wasaidia wakati wa revision na hata wakati wa class. Kwa hivyo tunashukuru kama kuna mtu anaweza kutusaidia.
Well, we require the Braille machines. They are expensive. One Braille machine costs 130,000. And the kind of students we have, most of them come from homes that have challenges. Even just paying for fee, the little fee that they pay, we know the government sponsors them, and also the Salvation Army, but we need more sponsors.
Gharama ya juu ya chakula cha mifugo, ukosefu wa fedha pamoja na mabadiliko ya hali ya anga zimeathiri pakubwa ufugaji wa ng'ombe wa maziwa kanda ya Afrika Mashariki. Kulingana na shirikisho la wakulima Afrika Mashariki, gharama ya juu pamoja na upatikanaji wa chakula bora cha mifugo pia imeathiri kilimo hicho kanda hii. Haya yanajiri huku mataifa ya Afrika Mashariki yakiahidi kuondoa vikwazo vilivyopo katika kuagiza malighafi ya kutengeneza chakula cha mifugo pamoja na upatikanaji wa soko.
Ona no rĩrĩ, ona no wage kũzoom, woe ũguo gũpani nginya harĩa. Ona wapani? Kama umepan nĩkire atĩa?
For the last 20 years, no country in Africa has met its commitments to actually support agriculture. Simple budgets of up to 10% allocation to agriculture have not been met by any country. So, the discussions have just started. We need to actually see how do we look at possibly other forms of improving investment.
In terms of dairy production in Kenya.
Last year alone, the year 2024, we managed to produce a total of 318 million liters of milk. That gave us to a tune of about 15.9 billion income to our county. And this shows that it is the biggest earner for our farmers. And we just want to encourage our farmers to be able to join the cooperatives and also to understand that this is a very big enterprise.
There was an increase in milk production by 190%. That is according to Uganda Bureau of Statistics numbers, 190%, meaning the milk we produced, we've been producing ever since, has been more than we could consume. So there are efforts to have this milk exported, but of course each market have their respective requirements, and as government, we are deliberate to ensure that our farmers meet the respective requirements required by the markets.
Tusalie eneo hilo la Naivasha ambapo mbunge wa Naivasha Jane Kihara ameshinikiza kuchunguzwa kwa zoezi linaloendelea na tume ya huduma kwa walimu nchini TSC la kuwaajiri walimu kwani kuna njama fiche. Mbunge huyo anasema kwamba zoezi hilo linalolenga wa kuwaajiri walimu 20,000 limeingizwa siasa, huku baadhi ya maeneo bunge yakikusudia kunufaika na mengine kufungiwa nje. Aidha, mbunge huyo anadai kwamba walimu wengi waliohitimu wamefungiwa nje ya zoezi hilo.
Change step. Once ball.
Hiyo tafadhali tushangilie kwa makofi.
Give me N Colorado. N Colorado. A Colorado. A Colorado. D Colorado.
Tumekubali. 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 Haya, sasa
Hiring of teachers was also skewed in a way, and you have heard me say that, because MPs were given forms to go and to distribute in their constituencies. Personally, I didn't get, but I hope those who applied from here directly will get those positions. Otherwise, we see a lot of discrimination on the part of the government. The Minister of Education came and talked to us or to my office, and the schools that they were told needed classrooms, they decided to do their own thing. So we're still short of classrooms, which we are working very hard. We are waiting for NGCDF money. It's coming very slowly, but we still have that shortage. The education system is not really doing very well, and the government has to wake up.
Serikali ya Taita Taveta ikishirikiana na washikadau wa ufugaji wamekutana kujadili mikakati ya kukabiliana na baadhi ya changamoto katika sekta hiyo kama vile soko, sera nzuri na kuimarisha mapato kwa wakulima, kama Hezron Kimari anavyoarifu kutoka Voi.
Washikadau wa ufugaji katika kaunti ya Taita Taveta wameweza kukongamana hapa Voi katika swala zima la kujadiliana baadhi tu ya changamoto ambazo zinawakumba ikihusiana swala zima la soko kwa mifugo yao, vile vile changamoto ya uwezekano wa kupatikana maradhi kutokana na mifugo yao, hasa ikizingatiwa kwamba mashamba ya malisho yanapakana na mbuga ya kitaifa ya Tsavo. Na hivyo sasa tutakuwa tunapata kusikia baadhi tu ya kauli ya mwenyekiti wa mashamba ya malisho katika kaunti ya Taita Taveta, vile vile pia baadhi ya viongozi akiwemo gavana wa kaunti ya Taita Taveta wakizungumzia mikakati ambayo wataweka ama wanaweka kuhakikisha sekta hii ya ufugaji inaimarika.
Wakati government ilikuwa imekubaliana na World Health Organization ya mifugo kuwa wafanye Taita Taveta kuwa a disease free zone, na lakini ikawa watu wa Ministry of Livestock or Wildlife walikuwa hawajui, and the idea was to remove all wildlife from the ranches, uondoe pundamilia wote, uondoe ndovu wote, uondoe vifaru, kila mnyama ambaye ni wa pori walikuwa aondolewe katika ranch, then you fence the whole of these ranches. Sasa ilikuwa ni mkono mmoja unafanya mambo mengine, wa serikali mwingine haujui. So when this program started, ndio kaza kusema livestock disease free zone in Taita, but it never happened. So watu wa wildlife walipojua wakacounter hiyo. So Taita Taveta kuna magonjwa kama mahali pengine.
Lakini wanasema disease free zone kwa sababu wanataka kutake advantage ili waje hapa kwetu. So we need mipangilio ambayo ni ya vaccination, county government pamoja na sisi.
Ambayo tumezungumza, nimesikia yakitajwa na mwenyekiti na hata CEO wenu. Masuala ya sera na mwelekeo ni muhimu yashughulikiwe na departments zetu wamesikia, maanake hapo ndio inaanzia. Kwa hivyo kushughulikia sera ili watu waweze kuelewa mielekeo kamili ni gani, kushughulikia sheria zile ni za muhimu. Kwa mfano kuna hiyo ya livestock imetajwa, ilishughulikiwa awali lakini haijawahi kamilika. Why not? Hiyo ni kujipa timeline tuhakikishe kwamba imefanyika, maanake itatusaidia katika mambo mengi.
Ensure all those issues raised by the chairman and the CEO, can please note them down, na mwe mkiripoti kwangu every month on the same to see how we are faring on. Kama ni madaktari wao visit hizi ranchers, that idea which was brought by the first governor ile ya kutengeneza ng'ombe ya Taita Taveta mpaka they went to Botswana. Let us realize, because you know the biggest problem with us Taitas and Tavetas, you know, leadership. Huwezi kuongoza ati siku miaka 5, miaka 3 ufaulu. You have to take some good time. Tungemwacha Mrutu by then, hiyo idea ingekuwa ishakuwa realized. But because I'm almost replica to him, give me time so that tutengeneze hii kitu. Tushikane, hiyo idea ikuwe realized.
Naam, sehemu hizi zinakuja wakati ambapo serikali kuu inashinikiza lazima mifugo waweze kufanyiwa chanjo ili waweze kukingwa dhidi ya magonjwa mbalimbali. Lakini pia swala hilo limeweza kupokewa kivingine na baadhi tu ya wafugaji huku wakipinga swala zima la chanjo, na tutakuwa tunasubiri kuona vipi katika wafugaji wa kaunti ya Taita Taveta wazungumziaje kuhusiana na swala hilo katika siku za hivi karibuni ama siku za hapo baadaye. Nikiripotia KTN kutoka Voi, mimi ni Hezron Kimari.
Shukran sana Hezron Kimari kwa taarifa hiyo. Waziri wa utumishi wa umma Justin Muturi aliandikisha taarifa na idara ya upelelezi DCI kuhusiana na utekaji nyara wa mwanawe Leslie Muturi. Kwenye taarifa yake, Muturi ameinyoshea lawama idara ya ujasusi nchini NIS kuwa ndio ilihusika katika utekaji nyara wa mwanawe. Muturi anasema mkurugenzi wa NIS Noordin Haji alikiri kwenye simu na rais kuwa NIS ndio waliokuwa wamemteka nyara mwanawe. Haya yanajiri huku baadhi ya vijana walioripotiwa kutekwa nyara na kuachiliwa wakiandikisha taarifa na DCI wakiandamana na wanaharakati wa kutetea haki za binadamu. Catherine Imuraget na taarifa zaidi.
Waziri wa utumishi wa umma Justin Muturi Jumanne alifika katika kituo cha polisi cha Kilimani kuandikisha taarifa kuhusiana na utekaji nyara wa mwanawe Leslie Muturi. Haya yakijiri siku mbili tu baada ya Muturi kuishtumu serikali akivilaumu vyombo vya usalama kwa kutomueleza chochote kuhusu kiini cha mwanawe kutekwa nyara.
The reason why I came here today is just to come and deliver that statement in which I have given the details to the DCI here. Here's my self-recorded statement dated today. And that's why I was here. It was just merely to respond to the challenge thrown at me because I have nothing to hide. It is a fact that my son had been abducted. It's also a fact that he was held incommunicado for several hours. And indeed, he was later released, but I don't know by whom he had been abducted, but by who he was held.
Kwenye taarifa yake, Muturi amenyoshea kidole cha lawama idara ya ujasusi nchini NIS kwa utekaji nyara wa mwanawe, hasa baada ya afisa mmoja wa NIS kumdhibitishia hilo. Muturi anasema mazungumzo yake na Rais William Ruto na Kindiki Kithure aliyekuwa waziri wa usalama wakati mwanawe alitekwa nyara yalifichua ukweli baada ya mkurugenzi wa NIS Noordin Haji kukiri kwa rais kuwa ni ukweli ni NIS ndio walikuwa wamemteka nyara mwanawe Muturi. Ni baada ya rais kumwagiza Haji kumwachilia mwanawe Muturi ndipo akaachiliwa baada ya muda wa saa moja baadaye.
At my age, I'm not the kind of person to respond to some of it is very, very perfunctory statement made by fairly Inexperienced politicians. I think they are not worthy my response. So if anybody thinks that I don't know what I'm doing, then they are up for a rude shock.
Baadhi ya wabunge sasa wanamshinikiza Muturi kujiuzulu wakidai taarifa yake kwa vyombo vya habari kuhusu utekaji nyara wa mwanawe ni ya kuihujumu serikali anayoitumikia na kumdhalilisha rais.
Hakuna waziri yeyote ako na ruhusa kutoka nje la baraza la mawaziri na kugeukia serikali yake ambaye yeye anakaa ndani kama moja ya hiyo mawaziri.
Hayo yakijiri, Billy Mwangi na Gideon Kibet almaarufu Kibet Bull, miongoni mwa vijana walioripotiwa kutekwa nyara, walikuwa wameandamana na wanaharakati wa kutetea haki kuandikisha taarifa kwa idara ya DCI. Walihoji kuwa huenda nchi ikatumbukia katika machafuko iwapo visa vya utekaji nyara vinavyoendelea havitakomeshwa.
Abductions or the enforced disappearances of these young men. In many cases, as we say, from 2 to 3 weeks, they have been away from their families. They have been held incommunicado. As you have known and you've heard in the press, many of them were blindfolded for large periods of time. They were subjected to cruel and inhuman punishment. All of these are crimes under our laws and under international law.
Tume ya KNCHR inasema Wakenya 25 bado hawajulikani waliko kuanzia Juni mwaka jana, huku ikirekodi jumla ya visa 85 vya utekaji nyara. Huku visa vya utekaji nyara vikiendelea kuripotiwa, macho yote sasa yameelekezwa kwa serikali kuona iwapo washukiwa wa utekaji nyara watatiwa mbaroni na kuchukuliwa hatua za kisheria. Catherine Imoroget kutoka makao makuu ya DCI Nairobi.
Na tusalie kwenye masuala hayo ya utekaji nyara na kupotea kwa watu, ambapo familia ya Steve Mbisi Kavingo alitekwa nyara na watu waliokuwa wamejifunika nyuso zao mnamo tarehe 17 Disemba mwaka uliopita eneo la Kathangaita, Mlolongo, Machakos, inaendelea kushinikiza serikali kuwajibika na kuwatafuta ama kumtafuta mwana wao. Ann Kavingo, mamake Steve, anasema baada ya tukio hilo babake Steve amekuwa mgonjwa na ni mwingi wa mawazo. Steven Nzioka alitembelea familia ya Kavingo eneo la Kinyambu Thange huko Kibwezi, kaunti ya Makueni, na hii hapa taarifa yake.
Nyumbani kwao Steve Mbisi Kavingo, eneo la Kinyambu, Kibwezi.
Katika nchi ya Kenya. Asante.
Familia hii imekuwa ikifanya mikutano hapa nyumbani ya kujadili mbinu za kupata mwana wao aliyetekwa nyara tarehe 17 Disemba mwaka jana, siku tatu baada ya kusafiri hadi Mlolongo kutoka kwa mazishi ya mjombake.
Nilikuwa niko na shida, maana sijui ni kama ni ako hai ama amekufa, na ndio ninaomba Mwenyezi Mungu amjalie neema aonekane.
Wakati babake alipata hizo report, aliweza kuwa mgonjwa akalazwa hospitalini na mpaka saa hii hajaitoka.
Licha ya shinikizo kutoka kwa wanasiasa na wanaharakati wa kutetea haki za binadamu, Steve na vijana wengine waliotekwa nyara Mlolongo hawajulikani waliko.
Sijui nimwambie na nini, ila afungue macho yake na aone hii si jambo la ukawaida yenye anafanyia watoto wake ama watoto wa nchi yake.
So tulikuwa tunaomba tu muweze tu kutuachilia mahali yuko, tuweze kuwa na furaha kama familia. Tunampenda, ni kijana mzuri.
Viongozi Makueni walitembelea familia ya Steve huku wakishinikiza serikali kuwajibika na kutoa majibu kwa familia za waliotekwa nyara.
Wale watoto wamepotea Kenya hivi sasa, hesabu inaonyesha 82. Wengi wamepatikana wamekufa, wengine wamebahatika kutoka hai. Hivyo tunauliza serikali wafanye hima kama inawezekana, hata kabla siku ya kesi. Sisi kama mawakili wake, akipatikana hai tutaachana na hiyo kesi. Lakini tunaomba serikali, na mimi napenda kukubaliana na Justin Muturi ambaye ni waziri kwa serikali ya Kenya, ambaye alikuwa spika wa Kenya, ambaye alikuwa mkuu wa sheria Kenya, na mtoto yake akashikwa bila hatia, na alipofuata sana mtoto akaachiliwa. Ninataka kukubaliana naye, mambo kama haya hayafai kuwa kwa hii nchi, hayafuati sheria, na hata kama serikali itazidi
Kuendelea na mambo kama haya, hatuna budi kuwasilisha mashtaka kwa Koti Kuu ya Dunia tuhakikishe ya kwamba haki imetendeka kwa wananchi wa Kenya.
President, wewe ni mzazi na unaelewa uchungu wa kuwa mzazi. Wazazi wa Mbisi wanalia usiku na mchana. Wale ambao walimchukua Mbisi ni serikali ya Kenya.
Ni siku 28 tangu Steve kutekwa nyara na hatima yake haijulikani. Steven Nzioka, KTN Makueni.
Shukran sana Stephen Nzioka kwa taarifa hiyo. Na Wakenya wanaonekana kuendelea kukosa imani na idara ya polisi, hasa maafisa ambao hawavai sare au kutumia magari rasmi kazini. Hii ni kufuatia visa vya utekaji nyara ambavyo idara ya polisi imejitenga navyo. Sasa Wakenya wakiamua kujilinda wenyewe kwa kuwanasua ama kuwanusuru wale wanaokamatwa katika njia tatanishi. Kisa cha hivi karibuni kikiripotiwa Nakuru, ambapo afisa mmoja alivamiwa na kushurutishwa kumwachiliwa mshukiwa aliyedai kuwa alikuwa ametekwa nyara, mbinu ambayo huenda ikaathiri pakubwa utendakazi wa maafisa wa polisi. Ken Gashuhi anaarifu.
Mshukiwa huyu ambaye hatia yake haikubainika alikamatwa na kutiwa pingu na afisa ambaye hakuwa na sare rasmi nje ya jengo la Shoppers Paradise Nakuru Jumanne adhuhuri.
Kidogo kidogo tu once mtu amebambwa, amerukiwa, hajaambiwa hata reason ya kushikwa ni nini.
Na vile tunajua Kenya hii imeharibika mambo kwamba watu wanakuwa abducted anytime, ndio raia tukakasirika.
Afisa huyo anasemekana kukaidi agizo la umma kujitambulisha na hivyo kuvamiwa, akidaiwa kuwa katika harakati za utekaji nyara. Hapa alinusuriwa na afisa wa polisi aliyekuwa akilinda benki baada ya kushurutishwa kumwachilia mshukiwa.
Huyo kijana aliweza kuajiriwa baada ya kuwekwa huru. Wale askari walitoroka, walipenya katikati ya raia.
Kisa hiki sio cha pekee. Juma lililopita wakazi wa kaunti ya Kirinyaga walimnasua mshukiwa mikononi mwa majasusi ambao hawakuwa na sare wala gari rasmi la polisi. Hata ingawa kuvamiwa kwa maafisa kama hawa pia ni kinyume cha sheria, wengi wanasema kuwa huu ni mwiba wa kujitakia kwa idara ya polisi ambayo imekuwa ikikaidi amri za mahakama na kujitenga na visa vya utekaji nyara.
Lawlessness breeds lawlessness. What we are seeing is a situation where civilians who are now hopeless are taking the law themselves into their own hands to ensure that they are safer.
We may sink, we risk as a country to sink into anarchy. It will be unfortunate when we resort to mob justice.
Wadadisi wa swala hili pia wakionya kuwa mkondo huu wa Wakenya huenda ukahitilafiana na utendakazi wa maafisa wa polisi na washukiwa halisi kuachiliwa.
Criminals wanaweza take advantage ya kusema ati wanaabductiwa, lakini raia wakifikiria ni abduction, hakutakuwa na hiyo time ya kuulizana maswali.
Kama wewe uko na Subaru yako, unaogopa pia juu unaweza kosana na mtu aseme ni hawa wachome gari ya wenyewe ama wakuumize.
Pia Wakenya wameonekana kukerwa na utendakazi wa maafisa wa polisi wakidai kuwa idara hiyo inaegemea upande mmoja wa kisiasa.
What we ended up with as a country is a police